Nakushukuru Profesa Kabudi, profesa wa sheria lakini pia historia. Nakushukuru sana, umetupa msemo mpya leo kwamba we are the eagles and no chicken. And yes we are. Yeah. Kwa nitambue uwepo wako Profesa, lakini pia uwepo wa Mheshimiwa Mollel, Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto Wetu, Mheshimiwa Jaji Kiongozi, Jaji Mustafa Siyani wa Mahakama Kuu Tanzania, Profesa Elisante Gabriel, Mtendaji Mkuu wa Mahakama, Waheshimiwa majaji na majaji wastaafu mlioko hapa leo kutoka bara na Zanzibar, Mheshimiwa Anders Sjöberg, Balozi wa Sweden, Madam Hodan Addou, mwakilishi wa UN Women, thank you for having you here. Mwenyekiti wa Tanganyika Law Society, Profesa Hosea, karibu sana, tunafurahi kuwa na wewe. Bwana Sylvester Anthony Mwakitalu, Mkurugenzi wa Mashtaka, Mheshimiwa Jaji Joaquine de Mello, Mwenyekiti wa Chama cha Majaji na Mahakimu Wanawake Tanzania, Waheshimiwa wanachama wa TAWJA, TAWJA oye! Wageni waalikwa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mdogo wangu Lulu kajikunja, hajaingia TAWJA, hajaingia wapi? Natambua uweko wapo. Asante sana. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mungu na kuungana na wengine katika shukrani hizo, tumekutana hapa leo kuzindua kitabu kijulikanacho kama Tanzania Gender Bench Book on Women's Rights kilichoandaliwa na wanachama wa TAWJA kwa hisani ya UN Women na Sweden. Tunawashukuru sana. Kwa namna ya pekee nawapongeza sana wanachama wa TAWJA chini ya uongozi wa mwenyekiti wao Jaji de Mello kwa uandishi wa kitabu hiki ambacho naamini kitakuwa msaada mkubwa si tu kwa wanawake na watoto bali kwa jamii nzima, hususan katika masuala ya haki. Aidha, nawashukuru kwa kunipa heshima ya kukizindua kitabu hiki kinachotoa mwongozo wa namna ya kulinda haki za wanawake na watoto. Hakika nafarijika sana na jitihada mnazochukua katika suala la ulinzi na utetezi wa haki za wanawake na watoto pamoja na kukuza utawala wa sheria hapa nchini. Hongereni sana TAWJA. Waheshimiwa, kama nilivyosema, nafurahishwa sana na jitihada za TAWJA katika kutekeleza majukumu yao ikiwemo kazi mbalimbali za kitaaluma na kijamii wanazozifanya licha ya majukumu nyeti walionayo katika suala la utoaji wa haki. Kama mnavyojua, TAWJA inaundwa na majaji na mahakimu wanawake ambao muda wao mwingi wanautumia katika shoroba na vyumba vya mahakama kushughulikia masuala ya utoaji wa haki. Lakini pamoja na majukumu hayo makubwa, wamepata muda na kwa umahiri kabisa wameweza kutengeneza mwongozo huu ambao utatumika kwenye mahakama zetu. TAWJA kama ni mwanadamu ana umri wa miaka 21. Tukirudi majumbani kwetu miaka 21, kama ni msichana au mvulana, mvulana akirudi anakuambia mama, chakula changu kiko wapi? Lakini msichana naye anakuuliza vijambo vya ajabu ajabu, miaka 21. Lakini TAWJA miaka 21 tangu wameundwa tayari wamekuja na product hii. Kwa hiyo tuwapongeze sana. TAWJA, mna kila sababu ya kujivunia juhudi na mafanikio mlioyapata.
Lakini nami mlezi wenu mnanifanya nitembee kifua mbele. Najivunia sana. Aidha, natambua mchango mkubwa wa mahakama zote mbili za Tanzania bara na Zanzibar katika kuruhusu, kuwatia moyo na kuunga mkono watumishi wake kufanya shughuli mbalimbali za TAWJA, ikiwemo kuelimisha umma juu ya haki za binadamu, hasa haki za wanawake na watoto. Mchango huo usiopimika unawezesha wanachama wa TAWJA kupeperusha vyema bendera za mahakama. Kwa upande wangu, nimekuwa mlezi wa chama hiki tangu mwaka 2017 nikiwa makamu wa rais. Nafahamu jitihada mbalimbali mnazochukua katika kutimiza malengo yenu, ikiwa ni pamoja na kukuza upatikanaji wa haki kwa wanawake, kukuza au kuendeleza uongozi wa mahakama, kufanya tafiti za kisheria kuhusiana na usawa wa kijinsia na haki za binadamu, kubadilishana taarifa katika masuala tata yanayohusu wanawake na kuondoa upendeleo wa kijinsia na ubaguzi kwenye masuala mtambuka yanayohusu haki za watoto na wanawake. Aidha, natambua pia jitihada mnazochukua za kubadilisha uzoefu wa kitaalamu, kubadilishana uzoefu wa kitaalamu wenyewe kwa wenyewe katika ngazi hii ya utoaji wa haki. Kwa ujumla niseme mnafanya kazi nzuri sana na mnastahiki pongezi nyingi. Waheshimiwa mabibi na mabwana, uzinduzi wa kitabu hiki unaofanywa leo hapa hauna budi au hatuna budi kutambua mchango mkubwa wa kifedha na rasilimali unaofanywa na UN Women hadi kuhitimisha andiko hili. Nina taarifa kwamba waliowezesha kwa 100% uandishi wa kitabu hiki ni wahisani wetu kutoka Sweden Development Agency, yani SIDA, ambao wamekuwa marafiki wa hali na mali kwa nchi na Watanzania kwa ujumla. Nichukue fursa hii kuishukuru sana serikali ya Sweden kwa uwezeshaji huu mkubwa. Lakini kwa namna ya pekee nishukuru sana UN Women. Imekuwepo hapa nchini na imefanya mambo mengi kutusaidia kusukuma upatikanaji wa haki za wanawake. Ndugu zangu, natambua kwamba kitabu hiki kimeandikwa na baadhi ya wanachama waliojitolea kuhakikisha kinaakisi matarajio yaliyodhamiriwa. Wanachama hao walitumia muda wao baada ya kazi kuandaa kitabu hiki ili kuhakikisha huduma za msingi za utoaji haki haziathiriki. Kitabu hiki pamoja na mambo mengine kinatoa rejea rafiki na ya haraka kwa lengo la kuwarahisishia watoa maamuzi katika kulinda haki za wanawake na watoto. Mwongozo huu utasaidia kuongeza dhamira na nia ya dhati ya kuimarisha mwitikio chanya masuala ya kijinsia katika maamuzi ya mahakama na vyombo vingine vinavyoshughulikia utoaji wa haki. Lengo la msingi la kitabu hiki ni kuhakikisha utu na heshima ya mwanamke na mtoto inalindwa na kutetewa. Kitabu hiki kimekuja wakati muafaka, kama alivyosema Jaji Kiongozi, wakati ambapo mahakama imekamilisha ujenzi wa kituo jumuishi cha utoaji haki kwa masuala ya familia. Wito wangu kwa majaji na mahakimu wote wanaoshughulikia mashauri ya kutelekezwa, mirathi, dhuluma, udhalilishwaji na unyanyaswaji, kukitumia kitabu hiki kikiwa ni mwongozo miongoni mwa miongozo itakayotumiwa na mahakama hiyo. Kitabu hiki kitakwenda mbali zaidi, na nimesikiliza chapter zilizosemwa hapa, lakini kinakwenda mbali zaidi kuibua haki nyingi za wanawake na watoto, zikiwemo zile tunazozijua au zinazojulikana kwa watu wengi na zile ambazo bado hazijulikani kwa watu wengi. Ni matumaini yangu kitabu hiki kitasaidia kuwapa watoa haki Ujasiri wa kutoa maamuzi yatakayopelekea kuzika baadhi ya mila, desturi na imani potofu zinazokandamiza na kupoka haki za makundi haya muhimu katika jamii. Wito wangu, nilisikia hapa ahadi ya jaji kiongozi kwamba kitabu hiki kitasambazwa kwa majaji wote, lakini niombe pia iende kwa jeshi la polisi pia, wale wanaoshughulikia kesi hizi, kiende kwa jeshi la polisi, na ikibidi mkae nao na kutoa mafunzo maalumu kwa yale yaliyoandikwa ndani ya kitabu hiki. Aidha, nitumie nafasi hii pia kuwatambua wadau mbalimbali waliopitishwa katika mchakato wa maoni wakati wa kuunda na kuhitimisha kitabu hiki. Wadau hao ni pamoja na mahakama yenyewe, Chuo cha Uongozi wa Mahakama Lushoto, Chama cha Wanasheria Wanawake TAWLA, Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS, tunashukuru kwa mchango, Kituo cha Msaada wa Kisheria kwa Wanawake pamoja na WiLDAF, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC, Chama cha Wanahabari Wanawake Tanzania, Mtandao wa Jinsia Tanzania, Mtandao Women Fund Tanzania na wengine wengi. Mafanikio katika utayarishaji wa kitabu hiki na ubora wake vinathibitisha kazi nzuri na muhimu iliyofanywa na wote waliochangia kwa njia moja au nyingine. Sauti zenu kwa umoja huo zitaleta chachu ya mabadiliko ya usawa kwa wote. Waheshimiwa, historia inaonyesha na kuthibitisha nafasi ya mwanamke katika kujenga umoja, amani, maendeleo na ustawi katika jamii na taifa. Hivyo ni ukweli usiopingika kwamba mchango wa mwanamke una nafasi muhimu katika uchumi, siasa na mustakabali wa taifa, ukizingatia nafasi ya ulezi na ujenzi wa uchumi. Inapotokea mwanamke anatengwa na kunyanyaswa kwa sababu zozote zile, ni wazi mfumo wake wa uwakilishi unaingia dosari na kusababisha mfarakano katika jamii yetu. Ziangalieni famili zenye mizozo ambako wanawake wanafanyiwa sivyo. Famili inakuwa haiko stable na hata makuzi ya watoto yanaathirika. Lakini hata sehemu za kazi, unaweza ukamuona mwanamke mwenzio kaingia kazini asubuhi, uso haukunjuki vizuri, ukimwambia moja na kujibu tatu. Ukimwita chemba, ukimuuliza, tatizo limetoka nyumbani. Kwa hiyo unyanyaswaji na mambo mengine haya yanafanya wanawake wasiweze kuperform vizuri. Afadhali wanaume likikereka huko, ana njia zingine za kupita likafurahi na akarudi kazini, akija kazini ametulia. Lakini sisi hatuna, ni nyumbani kazini, kazini nyumbani. So handle with care. Sisi ni asset muhimu. Tukiangalia haki za kikatiba na kisheria zilizomo kwenye sheria zetu na katika mikataba ya kikanda na kimataifa, hazitakuwa na manufaa kama hazijatafsiri na kubainishwa ipasavyo katika maamuzi ya kisheria katika mahakama zetu. Kama alivyosema Michelle Bachelet, mwanasiasa wa nchini Chile aliyehudumu kama rais kwa kipindi cha miaka 8 hivi toka 2006, alafu akakatisha akaenda tena 2006 2010, akaingia 2014 na 2018. Yeye alisema, na namnukuu, "Progress of women is progress for all of us. Giving priority to women is not an option, it is a necessity. Giving more opportunities for women, besides being a matter of rights, is also a manifestation of good economic sense." Huyo ni Bachelet amesema hivyo. Lakini kwa tafsiri yangu sio rasmi alisema maendeleo ya wanawake ni maendeleo yetu sote. Kutoa kipaumbele kwa wanawake si jambo la hiari, ni jambo la lazima. Pamoja na kuwa ni jambo la haki, kutoa fursa zaidi kwa wanawake Ni udhihirisho wa uwepo wa uchumi wenye maana au uchumi endelevu. Kwa hiyo huo ndio umuhimu wa wanawake. Waheshimiwa, kama risala ya Mheshimiwa Jaji Mkuu ilivyowahi kusema au Jaji Mkuu mwenyewe aliwahi kusema kwamba mafanikio hayatakuja kwa kupitia hukumu zitakazotolewa mahakamani tu, bali namna jamii itakavyobadilika na kuheshimu utu wa mwanamke bila ubaguzi wowote. Hapo ndio tutapata mafanikio. Nukuu hii ni muhimu na inaweza kutumika katika kubadilisha fikra na mazoea kuhusu usawa wa binadamu katika jamii bila kujali jinsia, utaifa, kabila, dini na hali ya maisha au hali ya kiuchumi. Ibara ya 12 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 inatamka bayana kwamba binadamu wote huzaliwa huru na wote ni sawa, na kwamba kila mtu anastahili heshima ya kutambuliwa na kuthaminiwa utu wake. Pamoja na usawa wa kuzaliwa, pia ibara 13(1) ya katiba yetu inatambua kuwa watu wote ni sawa mbele ya sheria na wanayo haki bila ubaguzi wowote kulindwa na kupata haki sawa mbele ya sheria. Hiyo ni katiba yetu. Sasa wenzetu kule mjiulize, mnapobinya haki za mwanamke, huyu mwanamke hayuko sawa na binadamu mwingine? Hivyo basi, endapo sisi kama jamii tutafanikiwa kubadili mazoea na fikra potofu ama zilizopitwa na wakati, naamini kwa kiasi kikubwa tutatokomeza mila na desturi kandamizi kwa mwanamke na watoto, na hivyo kupunguza au kumaliza kabisa mashauri yanayohusu ukatili wa kijinsia na unyanyasaji wa haki za wanawake na watoto. Nafahamu pia kuwa kwa mujibu wa ibara 107A kifungu cha pili a ndogo ya katiba, mahakama inawajibika kutenda haki kwa wote bila ya kujali hali ya mtu kijamii au kiuchumi. Kwa hiyo ukiangalia kisheria, kikatiba, kila engo, haki za watu zimelindwa. Na ukisema watu, mwanamke ni mmoja kati ya hao watu, na mtoto naye ni mtu. Kwa hiyo wote wanastahiki kulindwa kama katiba yetu na sheria zetu zinavyosema. Waheshimiwa, niwahakikishie kuwa serikali itaendelea kuelimisha jamii juu ya haki sawa kwa wanadamu wote na kuimarisha mifumo ya usimamizi wa sheria na utoaji haki ili haki isionekane tu kuwepo bali ionekane kuwa inatendeka katika nchi yetu. Hatma ya hili ni kuwa na jamii yenye furaha na inayojiletea maendeleo kwa ustawi wake na vizazi vijavyo. Matamanio yangu katika kipindi changu cha uongozi ni kuendelea kujenga nchi inayoheshimu na kuzingatia misingi ya utawala wa sheria, haki za binadamu na utawala bora kwa maendeleo ya wote, kisiasa, kijamii na kiuchumi. Rai yangu kwa mahakama ni kuendelea kutoa hukumu na maamuzi ya haki kwa watu wote. Vitabu vyetu vya dini vinahimiza kutenda haki. Kwa mfano, Biblia katika kitabu cha Mithali 14:34 inasema, haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wote. Na katika Quran tukufu Sura An-Nisa aya ya 58, Mwenyezi Mungu anasema au ametuamuru kuwarejeshea watu amana zao, na inapotokea kuwahukumu basi wahukumuni kwa uadilifu. Hiyo ni Surati Nisa. Ni wakati sasa tuliinue taifa letu kwa kutenda haki au haki sawa kwa wote. Waheshimiwa, kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, naomba nitoe rai kwa TAWJA na wadau wote mlioshiriki katika uandaji wa kitabu hiki kuhakikisha kuwa kitabu hiki kinatafsiriwa kwa lugha yetu adhimu ya Kiswahili ili watu wengi zaidi wakisome. Lakini pia kukamilika kuandikwa kwa kitabu hiki isiwe mwisho, kiwe kinapitiwa muda baada ya muda na kuongeza yale ambayo yanajitokeza jinsi tunavyokwenda. Kwa hiyo ili tuweze kutimiza kikamilifu malengo tuliyojiwekea kama nchi ya kuwahudumia Watanzania na kuwaletea maendeleo, hatuna budi kutumia, kama nilivyosema, lugha inayoeleweka na wengi, hususan kwenye mifumo yetu ya utoaji wa haki. Naomba niwasisitize kutumia lugha ya Kiswahili katika kuandika mienendo ya masharti na hukumu zenu, kwani tayari Bunge lishafanya marekebisho ya sheria kuruhusu matumizi ya Kiswahili katika sheria zetu. Najua ni kazi nzito, materminoloji yenu kuyatafsiri Kiswahili ni kazi, lakini anzeni. Hata kama utaandika sijui nini nini, katikati weka Kiingereza chako, terminology ya kimahakama, lakini mtu atauliza neno moja tu, hili neno maana yake nini? Ataambiwa, lakini mengine ameyaelewa. Mnapokosa tafsiri wekeni, sababu hata Kiswahili chenyewe kina maneno ya kutohoa pia, baisikeli, mambo kama hayo. Kwa hiyo sasa kwa mara nyingine nirudie tena kuwapongeza wanachama wa TAWJA, mahakama, UN Women, ubalozi wa Sweden na wadau wote niliowataja hapa kwa kufanikisha kazi hii kubwa mlioifanya. Sijutii kwa mlezi wenu TAWJA. Najua safari bado ni ndefu, lakini tukienda kwa pamoja tutafika kule tulikokusudia. Na baada ya kusema hayo, sasa napenda kutamka kuwa kitabu hiki cha Tanzania Gender Bench Book on Women's Rights kimezinduliwa rasmi.
Naomba tusimame tujiandae kupiga makofi mengi. Kuna maeneo mawili Mheshimiwa Rais.
Kuna kitabu cha kukata?
Kuna eneo lile lenye pazia rangi ya bluu kule kulia kwako pale, pamoja na tunamwomba mwenyekiti wa TAWJA pamoja na yeye Mheshimiwa Rais mwende pale mkazindue, alafu tasimama katikati ya hiyo bodi inaonyesha kitabu.
Jaji, okay, pale.
Tutakuomba Mheshimiwa Rais tuongoze kukata utepe.
Haya.
Nakuomba Mheshimiwa Rais.
Sasa wakati naelekea huko, nimwombe Mwenyezi Mungu aibariki TAWJA, abariki nchi yetu Tanzania.
Amina.
Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Haya, mwenyekiti TAWJA Jaji De Mello pamoja na Mheshimiwa Rais. Haya, msogee brass band, tujiandae kwa fanfare. Haya, Waziri wa Katiba na Sheria naye naona anasogea, mtendaji mkuu wa mahakama, jaji kiongozi. Na sawa, naona Mheshimiwa balozi naye anasogea pamoja na mwakilishi wa UN Women. Tutoe tu nafasi tuweze kupata picha vizuri. Mimi nitahesabu kwa heshima na taadhima Mheshimiwa Rais. 3, 2, 1. Makofi mengi na vigelegele. Tuongeze tena makofi mengi. Haya, hiyo ilikuwa ni hatua ya kwanza, na tunaweza tukaangalia jinsi gani kitabu kilivyoandikwa, au tusogeze mic hapo. Haya, mimi naweza nikaona kwa karibu kidogo Gender Bench Book on Women's Rights. Halafu nini kinaendelea? Women's Access to Justice in Tanzania. Makofi mengi sana. Asante Mheshimiwa Rais. Hatua ya pili sasa ni kukata utepe ile vitabu ambavyo vimeandaliwa. Naomba Mheshimiwa Rais usogee katika hilo bodi hilo kwa ajili ya picha vizuri. Ndio nilio naam. Hapo naam, hapo sasa tutakata utepe tukiongozwa na Mheshimiwa Rais.
Kimaanisha ndio uzinduzi wenyewe. Napo pia Mheshimiwa Rais, naomba nikuhisabie utapokuwa tayari. 3, 2, 1. Makofi mengi tena na vigelegele. Tuongeze tena makofi mengi. Mheshimiwa Rais, samahani, unaweza ukakiinua kitabu nakala moja watu wakaona. Naam, tushangilie tena kwa makofi mengi. Haya, asante. Bila kupoteza muda, Mheshimiwa Rais, sasa tutakuomba wagawie viongozi, tukianza na jaji kiongozi kwa niaba ya Jaji Mkuu wa Tanzania. Naomba tupige makofi mengi. Waziri wa Katiba na Sheria, Naibu Waziri wa Afya kwa niaba ya Waziri wa Afya, lakini vinatimia bado haya, mtendaji mkuu wa mahakama yuko hapo. Balozi wa Sweden naye atapata, naambiwa. Haya, kuna nakala nyingine nadhani bado vipo, utaratibu utafanyika ili viongozi wote waweze kupata hivyo vitabu. Naomba tuwapongeze viongozi wetu kwa makofi mengi kwa tukio ambalo limetuweka hapa. Huu ndio uzinduzi wa kitabu cha mwongozo wa mashauri kwa majaji na mahakimu nchini Tanzania kuhusu haki za wanawake. Wanawake oye! Haki za wanawake oye! Haya, asante sana. Nadhani tukio hilo